Sababu alipewa tu nani ya miezi 6 na TFF kukaa pale. Kwa hiyo msimu ujao huyu mwalimu anakosa sifa za kuwa mwalimu mkuu kusimama pale, lakini inawezekana Yanga hawaachani naye kwa sababu sio mwalimu mzuri.
Mkuu.
Hii ni sababu ya mtu fulani wa mpira ambaye jina lake hajataka litajwe. Najaribu kufikiria ina make sense kama mwandani wapi?
Ni mtu wa ndani wa kuaminika yani.
No, hiyo story hata mimi niliwahi kuisikia na nilisikia way back kabla hata hajajiunga na Yanga wakati yuko Singida.
Of course ni mtu,
So maybe there's some truth in it.
lakini ukiangalia mwalimu kwa alichokitoa kwa huu muda mfupi anastahili kuendelea kupewa nafasi ya muda mrefu kuendelea pale.
No, unajua Juma, kama ambavyo huwa mimi huwa nasema siku zote, mstari wa kocha mzuri na kocha ambaye sio mzuri sio mkubwa kama ambavyo tunafikiri, unless labda tunajaribu ku draw comparison na kocha ambaye elimu yake au kocha kaipatia hapa ndani vis-a-vis kocha ambaye elimu yake ameipatia sehemu nyingine. So Miloud Hamdi ni Algerian French kama ambavyo unasema, ana leseni ya UEFA B, na unajua hizi leseni with time unatakiwa kuzi upgrade, unatakiwa uende ukafanye kama ni refresher course na vitu kama hivyo.
Yeah. Kurefresh, yes.
So maybe yeye hajafanya hivyo, lakini unapozungumzia quality, mimi nina uhakika quality yake ni ile ile tu kama alionayo Sead Ramovic, kama alionayo Miguel Gamondi. Mengine itategemea ni wewe timu yako ikoje, kwa sababu huwezi ukawa na timu average alafu ukaja kumlaumu kocha wa watu ukasema kocha ni mbaya. Mimi siamini makocha kwa mfano sijui kina Fadlu, kina Sven van der Broek, kina Miguel Gamondi, umpe labda timu ya quality kama ya Ken Gold atafanya miujiza. Mara nyingi watu tunasahau kwamba a coach is as good as his players. Ubora wa kocha utalingana na wachezaji wake, na ndio maana mimi sikubaliani na mtu anayeweza kuniambia Pep Guardiola ni kocha bora kuliko Jose Mourinho, wakati tunamuona Pep Guardiola kwenye timu kubwa tu, hatujawahi kumuona akiwa na ujasiri kama wa Jose kwenda timu kama AS Roma, kwenda timu kama Fenerbahce au FC Porto na akashinda huko. Kwa hiyo again, Miloud ni ubora wake ni ule ule tu, the same way unavyomuona mtu kama Fadlu, the same way unavyomuona mtu kama Sead Ramovic na Miguel Gamondi au Nasreddine Nabi. Kwa hivyo hiyo issue ya kupata leseni ni jambo la muda tu, with time atakwenda atafanya hiyo refresher course na ataipata. Kwa hiyo sio issue.
Hivi kwa sababu kwenye profile yake naona alifika hatua robo finali akiwa na JS Kabylie 2022-23 na amewahi kufika fainali ya CAF Champions League 2015 akiwa na USM Alger.
Yes, vitu huwa but hizi zinakwenda zinabadilika.
Sasa kama ina maana kama zinabadilika
Ya sasa leseni aliyokuwa nayo ilikuwa inaweza kutumika wakati huo.
wakati huo
Yes, kwa sababu usisahau kwamba kuna wakati hapa tushai kuwaona makocha kama Florent Ibenge, Jingles, Pitso Mosimane wanafanya badges zile za kuupgrade leseni zao.
Yeah.
Nadhani nakumbuka wakati Simba wako chini ya Didier Gomes da Rosa, ni kocha mwenye jina kubwa, lakini wakati ule leseni aliyokuwa nayo ilikuwa haikidhi kukaa bench, na aliyekuwa anakaa bench alikuwa ni Thierry Timana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu huwa
Yeah.
na kwa sababu naamini yeye ni mfanyabiashara, ni mfanyakazi ambaye anahitaji kuwa na kazi muda wote.
vinatokea.
Inawezekana tunavyozungumza labda yuko kwenye process
Yaani leseni kwake ni kama hivi tunavyosikia ithibati kwa waandishi.
kwa hiyo inawezekana yuko kwenye process, labda mwishoni mwa msimu akawa ame upgrade na nini, kila kitu kiko sawa. Lakini mimi nataka ku appreciate kazi ambayo ameifanya Yanga ndani ya muda mchache, na inabidi ni
Leo na appreciate.
Hakuwahi
appreciate. Unajua mimi sijawahi kumkataa
Haje. Lakini hujawahi ku appreciate.
lakini
Yaani hujawahi kukubali kile ambacho amekifanya ukasema bana.
Sasa kwani lazima akubali Hansi? Unaweza kukubali wengine afu
No, yani nafikiri ni watu wengi hapa ndani wamekuwa wakimpa sana sifa yule Abdelhamid Moalin.
no, mimi binafsi sioni kama amefanya kitu chochote ambacho hakikufanywa na Sead Ramovic, Miguel Gamondi au Nasreddine Nabi.
Unajua Aisho,
Sawa.
Ni mwendelezo ule ule.
Mimi nachotaka kuzungumza ni kitu kimoja Rich, si ndio?
Yes.
Hapa katikati hapa nadhani tumeanza kuona Yanga ambayo inacheza kwenye misingi ya Hamdi. Yani
Mwanzoni alikuwa anacheza kwenye misingi ya nani?
kwa sababu mi nilikuwa naiona Yanga ambayo inacheza labda kwenye misingi ya makocha waliopita, lakini Ramovic, ukiangalia mtu kama Gamondi, lakini tuzungumze kwenye hizi mechi 4 za mwisho, 5 za mwisho, unaanza kuiona Yanga ya Hamdi, na ni kwa sababu amepata muda wa kukaa na wachezaji, amewastadi, ameimplement falsafa zake, jinsi gani ambavyo anahitaji watu wacheze wakiwa na mpira, wakipoteza mpira.
Sasa Ramovic.
Kwa hiyo unaanza kuiona Yanga ya Hamdi, na ni kwa sababu Wakati ameingia Yanga, ameingia kwenye kipindi cha mpito. Pressure ilikuwa ni kubwa sana, unahitaji kufanya makubwa, watu washinde ubingwa. Kwa hiyo muda wa kuimplement vitu vyako unakuwa ni mchache sana, kwa sababu utakuta unaandaa timu kwa siku mbili and then inabidi mkakompete. Ukitoka huko watu wana recover and then unarudi tena kwenye mechi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuimplement falsafa zako. Lakini hapa baada ya break break break, watu sijui timu za taifa zinacheza sijui nini, amepata muda wa kukaa na wachezaji, wametrain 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 and then wamejua ni nini ambacho anakitaka. Sasa hivi unaona Yanga inacheza kwa kile ambacho anakitaka. Juzi tumezungumza amecheza na mawinga orthodox, jana tumezungumza amecheza na fluidity, ulikuwa unaiona mobility uwanjani. Kwa hiyo unaona kabisa huu ni mpira wa Hamdi. Sasa wao waliomleta wanaona huyu mtu bado hatufai kwa kile ambacho tunafanyaje tunakitaka, wanakwenda kutafuta kocha mwingine ambaye atakuja kufanya vizuri zaidi. Huwezi kuwapinga kwa sababu msimu umeisha, na hawa ndo walimleta Gamondi, ndo walimleta Nabi, ndo wamewaleta makocha wengine ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo wanajua zaidi ni nani ambaye anafaa zaidi kwa kikosi cha Yanga kuliko huyo.
Sawa sawa.